Mimi naitwa Emilian Mallya. Nafanya kazi kitengo cha Digital Clouds, Clouds Digital. Nimekuwa nikifanya kazi kwenye sekta ya habari kwa miaka 6 sasa. Ingawa kitaaluma mimi nimesoma sayansi ya siasa na utawala pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo naweza kusema naijua siasa kwa kushiriki, lakini vile vile kwa kuisomea darasani. Huwa natengeneza content, mimi ni content creator. Naandika stories, lakini vile vile napiga picha. Katika msiba wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, tulipiga picha nyingi katika msiba ule, mimi na wenzangu. Alikuwepo Octavian, alikuwepo Mwakajana, Isaya pamoja na wengine. Lakini leo tutaongelea kwa uchache picha kadhaa na story behind hizo picha, kitu gani kilitupelekea kupiga hizo picha. Na picha nyingi tulizishare katika ukurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, na nyingi zilikuwa na story tofauti na picha nyingine ambazo watu walikuwa wanapiga kuelezea msiba peke yake. Sisi tulijaribu kutengeneza picha zibebe ujumbe au zibebe story fulani. Picha ya kwanza nayoikumbuka tulipiga pale katika uwanja wa Uhuru katika siku ya kwanza ya kuaga. Nakumbuka wakati watu wanapita kuaga, watu wengi walikwenda kupiga picha watu wanavyoaga. Lakini mimi nikasema nitoke kwa nje kwa sababu itakuwa rahisi kwangu kupata picha ya taswira ya waliotoka kuaga, watakuwa na hali gani. Kwa hiyo pale nje paliniwezesha mimi kupata picha za hali ya majonzi ambayo walikuwa nayo wafiwa. Na picha yangu ya kwanza nayokumbuka, nilifanikiwa kupata picha ya mwanajeshi ambaye alionekana akiwa kama anamwaga machozi. Kwangu mimi hii haikuwa tukio la kawaida. Tumezoea kuona wanajeshi kama watu ambao ni wakakamavu, lakini picha hii ilituonyesha upande wa pili wa wanajeshi kwamba pamoja na mengine yote wao pia ni binadamu na pengine wanahisia na pengine huwa wanaguswa kiasi cha kumwaga machozi. Kwa hiyo ndio picha yangu ya kwanza ninayokumbuka. Picha ya pili ninayokumbuka ni picha ambayo nilimpiga mpiga picha mwandishi kutoka televisheni ya taifa TBC, anaitwa Esther. Esther ni mpiga picha na kwa muda mrefu alikuwa amekaa juani akirekodi kile ambacho kinaendelea. Kama tunavyofahamu, televisheni ya taifa na televisheni nyingine zilikuwa live kutoka uwanja wa Uhuru. Lakini baada ya kurekodi kwa muda, Esther aliamua kukaa, akawa kama anajifuta usoni. Kwa hiyo baada ya kumwangalia nikagundua kwamba analia. Baadaye niliongea na Esther mambo mengine, lakini kitu ambacho kilifanya nipige picha ile ni kwamba pamoja na kwamba waandishi wapo kazini, lakini pia kama ilivyo kwa picha ya kwanza, yule mwanajeshi naye pia ni binadamu. Kuna wakati anaguswa, anakumbuka mambo ambayo pengine alikuwa akirekodi wakati Rais Magufuli anafanya na anatoka na machozi. Kwa hiyo ilikuwa ni picha yangu ya kwanza. Picha yangu ya pili. Picha ya tatu ambazo pengine ni picha ambazo zilipigwa sana ni picha za majonzi kwa ujumla. Kukaa pale nje kulifanya nipate picha nyingi sana za watu wakilia. Na hizi ni picha ambazo tumeziona kwa watu wengi, na hii inajaribu kutuonyesha ni kwa namna gani ambavyo Rais Magufuli aliwagusa watu wengi. Wakati wa kuingia uwanjani watu wengi walionekana kuwa na nyuso za kawaida, lakini baada ya kutoka kuaga ni kama watu wengi ndio waliamini kwamba Rais Magufuli hatunaye tena. Kwa hiyo watu wengi walianza kulia baada ya kutoka kuaga, na picha nyingi za watu wakiwa kwenye majonzi au wakitoka na machozi tulizipata baada ya watu kupita na kupata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu. Picha ya nne inatoka Mwanza. Nakumbuka baada ya kufika Mwanza, mwili ulikuwa unatoka Zanzibar. Kwa hivyo sisi tulitangulia uwanjani mapema. Hivyo wakati msafara unakuja uwanjani, waandishi wengi walikuwa ndani. Lakini mimi nikawaza, nikaona kama nitafanikiwa kutoka nje, nikaenda pale chini ya daraja la Furahisha, unapokata kona ya kuingia ya kuanza kuelekea uwanja CCM Kirumba, naweza kupata picha ya tofauti. Kwa hivyo nikajitahidi nikafika pale, nikakutana na watu wanaoshughulika na ulinzi pale, nikaomba ruhusa yao, wakaniruhusu. Kwa hiyo nilifanikiwa kupata picha ya Rais Magufuli akipita chini ya daraja la Furahisha. Watu wengi wa Mwanza wanamkumbuka Rais Magufuli kwa daraja hili kwa sababu mwanzoni palikuwa na ajali nyingi sana pale, na yeye ndiye alitoa agizo la ujenzi wa lile daraja. Kwa hiyo kwangu mimi kupata picha ya mwili wake kupita katika lile daraja ambalo watu wa Mwanza mpaka leo wanamshukuru kilikuwa ni kitu cha kipekee. Picha nyingine ni inayofuatana na hii. Wakati mimi natoka nje, Nilikuwa na lengo la kupata picha mbili. Picha ya kwanza ukiwa katika ile barabara inayoshuka pembeni ya uwanja wa Furahisha, ambayo unaweza kupata picha ya umati wote. Lakini ya pili ni ambayo ungeipata katika engo ambayo ungepata pia daraja la Furahisha. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa nahitaji picha mbili katika mazingira mawili ambayo nisingeweza kuwa kwa wakati mmoja, ilibidi nimuombe mwandishi na mpiga picha kutoka magazeti ya Uhuru anaitwa Halima Kambi. Kwa hiyo yeye akaenda kupiga picha hii ambayo inaonyesha ule uwanja wa Furahisha, na mimi nikapiga picha ile ya kwanza ambayo inaonyesha daraja la ile la maarufu kama daraja la samaki. Kwa nini picha katika njia ile ambayo iko pembezoni mwa uwanja wa Furahisha? Mimi nakumbuka wakati Rais Magufuli anaingia madarakani mwaka katika kampeni za kwanza, nakumbuka namna wananchi wa Mwanza walivyokuwa wamejaa pale kwenye kampeni. Nilikuwepo wakati wa kampeni pale. Hivyo nakumbuka ile taswira ambayo walijitokeza kumlaki akiwa hai. Kwa hiyo kwangu mimi wananchi hawa kujitokeza kumwaga tena pale ambako anaelekea kupumzishwa katika nyumba yake ya milele, ilikuwa ni picha ambayo kwangu mimi ilinipa taswira ya namna ambavyo watu walimpea Rais Magufuli akiwa hai na hata wakati pia amekufa. Picha ya sita ni picha ya ndani. Picha ya sita nakumbuka tulikuwa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba pale. Kwa hiyo wakati wa kuimba wimbo wa taifa, wakati viongozi wamesimama, nikagundua kuna taswira ya Magufuli katika ile bana iliyokuwa imewekwa nyuma ya sehemu ambayo walikuwa wamekaa viongozi. Kwa hivyo wakati wao wamesimama, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu pamoja na mkuu wa majeshi, kulikuwa na taswira kama Magufuli anawapungia mkono huku ametabasamu, ni kama anawaaga. Kwa hiyo nikajaribu kupata picha ambayo kwenye engo ambayo ingemuonyesha ile taswira ya Magufuli kwa nyuma pamoja na hawa viongozi wakiwa wamesimama. Picha ya saba nakumbuka tulikuwa njiani kutoka Mwanza kuelekea Chato. Na njiani tulikuwa tunaona kuna ambao walikuwa wanatandika kanga, kuna ambao walikuwa wanaweka majani ya miti, kuna ambao walikuwa wanavua t-shirt na kusandika barabarani, picha zake zipo. Lakini nakumbuka kuna mwanafunzi mmoja yeye aliamua kuweka tai, daftari na sweta. Picha hii alipiga Octavian ambaye tulikuwa naye katika upigaji picha wa matukio haya. Na Octavian pia alifanikiwa kuongea na yule kijana. Anasema kwamba kijana yule alimwambia yeye hana cha kumpa, hana cha kumshukuru Rais Magufuli zaidi ya elimu anayompa, elimu bure anayoipata. Kwa hiyo yeye kuweka daftari, kuweka tai, kuweka sweta ni ishara ya heshima kwake kwa elimu ambayo anaipata na ataendelea kuipata mpaka atakapofikia mwisho wake. Kwa hiyo nakumbuka picha hiyo kwa sababu hiyo. Lakini picha ya nane nakumbuka njiani pia kuelekea Chato, kama nilivyosema kuna waliokuwa wanatandika kanga zao, kuna waliokuwa wanaweka majani ya miti, lakini kuna ambao waliamua kupanda kwenye magorofa, waliamua kupanda kwenye miti. Lakini nakumbuka kuna mtoto mmoja na umri kama miaka 7 mpaka 10, yeye aliamua kupiga push up. Tunakumbuka Rais Magufuli wakati wa kampeni ya 2015 alipiga push up pale Karagwe. Kwa hiyo kijana huyu aliamua kutukumbusha tukio lile alilofanya Magufuli, na yeye aliona pengine hii ndio njia sahihi ya kumwaga Rais Magufuli. Kwa hiyo nakumbuka kuipiga picha hii tukiwa njiani kuelekea Chato. Picha ya 9, tukiwa njiani kukaribia Katoro, no, tukiwa njiani kutoka Mwanza, wakati tunaiacha Mwanza, tulifanikiwa kupata picha ya msafara. Picha hii kwa nyuma ilikuwa inaonyesha miamba ambayo ipo jijini Mwanza na msafara mzima ambao ulikuwa unasafirisha mwili wa Rais Magufuli kuelekea Chato. Niliandika story kwenye ukurasa wa Instagram wa Clouds TV ambao niliupa title ya Mwamba Chuma Chini ya Miamba. Wengi walikuwa wamezoea kumuita Rais Magufuli Chuma, lakini leo hii Chuma alikuwa anapita chini ya miamba kama safari yake ya mwisho. Kwa hiyo ni kama Chuma alikuwa kinapita chini ya miamba kwa mara ya mwisho na kuagwa kuelekea Chato ambako angeenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Picha ya 10 ambayo nayokumbuka ni pale Chato katika uwanja wa Magufuli wakati wa kuaga. Hapa tulipata nafasi ya kuona viongozi kadhaa wakizungumza, na nadhani kwa mara ya kwanza Rais Kikwete alipata nafasi ya kuzungumza katika kipindi hiki cha msiba. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanampiga picha Kikwete akiwa anaongea, na wengi walimpiga tunaita close up shots, picha ambazo anaonekana yeye akiwa anahutubia.
Lakini mimi ambacho nilifanikiwa kupata ni picha ambayo yeye amesimama kwenye podium akiongea, lakini mbele yake kuna jeneza ambalo mwili wa Rais Magufuli umelala likiwa limefunikwa na bendera ya taifa. Picha hii kwangu ilikuwa na maana kubwa, ambayo pia nilipiga picha kama hiyo hiyo kwa mkuu wa majeshi na picha kama hiyo hiyo wakati Rais Mwinyi na pia wakati Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anaongea. Picha hii ilikuwa ni ukumbusho wa kwamba hawa ni viongozi ambao wametutumikia na wengi walikuwa wamesimama pale wakieleza ambao nayakumbuka aliyoyafanya. Hii inatupa picha ya kwamba tunaposhika madaraka, tunapoishi na jamii, viongozi na wananchi kwa ujumla, sote sisi mwisho wetu ni mmoja. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaacha ukumbusho ambao utakuwa ni chanya kwa jamii yetu. Picha hizi ni picha ambazo pengine hawa viongozi wetu wasingependa zitokee, kwamba yeye anaongea alafu mtu aliyemwachia madaraka, mtu ambaye amemkabidhi kijiti, mtu ambaye alikuwa mkuu wake wa majeshi amesimama, yeye amesimama alafu yeye amelala katika jeneza limefunikwa na bendera ya taifa, hawezi kusema tena. Kwa hivyo ziko picha nyingi, lakini hizi ndio picha chache ambazo nazikumbuka. Na kama nilivyoeleza, kuna picha baadhi nilipiga mimi, kuna picha baadhi alipiga Octavian Francis, na kuna picha baadhi alipiga Isaya Mwakajana, hasa zile za kutoka Zanzibar na picha za siku ya pili katika uwanja wa Taifa. Kwa hivyo mwisho wa siku sisi kama taifa tuna rais mpya. Tumemsikia mara kadhaa akiongea, anaonyesha nia na uthubutu wa kufanya kazi. Tunakumbuka alituambia zege halilali. Lakini pia leo ametuambia, alitumia mfano wa waziri wa maji Jumaa Aweso akisema wengi aliowateua alikuwa na address kwamba nyinyi ni vijana, mimi ni mama, ukinizingua na kuzingua. Kwa hiyo hii inatupa taswira ya kwamba wale ambao tunadhani mama ni mpole, pengine ni mpole, lakini linapokuja swala la kufanya kazi, linapokuja swala la maslahi ya taifa, anaonyesha ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye hataki masiara, ni mtu ambaye ana nia kuhakikisha Tanzania inasonga mbele na kufikia kule ambako mtangulizi wake hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli alitazamia tufike. Kwa hivyo tukiwa tunaendelea kumkumbuka Rais Magufuli, tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Amen.